Wakati ambapo mmefuata haya ninasema. Akamwambia Joshua, Joshua, sasa ambia makuhani.
Unajua wakati mwingine naangalianga hii habari ya Joshua, inakuja kuona ya kwamba ni kana kwamba Joshua hakuwa kuhani, alikuwa ametengwa na Mungu kama kiongozi. Neno la Mungu lipitie tu ndani yake.
Maana anamwambia sasa nenda uambie makuhani kuna sanduku la agano. Hiyo sanduku makuhani wabebe. Wanapobeba makuhani, na hakikisha watakuwa makuhani 12. Kwa kila kabila kuhani atoke. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo hii huwa inanishangaza, inanitia wakati mwingine tumbo joto. Nauliza Mungu, kweli wewe ni Mungu wa ajabu. Kuna watu wengine hata kwa ukoo wao hakuna mtu ambaye anaitwa pastor. Kalingana kwenda mshamasi kwa kudaki. Unaweza tafuta shemasi mpaka ukose kwa ukoo yao,
mpaka uende mpaka kwa mango.
Kuna wale wanaitwa makazins. Utafute makazi kwa sababu hakuna hata shemasi, hakuna kiongozi. Nikihubiri niangalia polepole. Nilikuwa mahali pengine nikauliza watu, wakati mnasema, wakati wewe mmoja umetoka, umekuwa kimbele mbele mbele, bendera tu ndio umekosa, huyu pastor aende, watuletee pastor mwingine. Nikamuuliza, kwenu kuna pastor yoyote? Kwa ukoo wenu mpaka kwa makazi kuna mtu anaitwa pastor? Si ungesema pastor huyu atoke watuletee kazini yangu. Hauna. Akanyamaza akasema nimemtukana.
Nasema ukweli wapendwa, katika kila kabila wanasema ya kwamba kuhani atoke. Sasa wewe wakati mwingine ukikaa mahali jifikirie, kwetu kuna mtu anaitwa Mama Assembly kweli
na shemasi, na tumewahi kuwa na sidi
kwa ukoo yote nzima. Kama hakuna na uko ndani ya nyumba ya Mungu, sio Kambi Muru, unyamaze. Maana wakati makuhani watakuwa wakipewa kubeba sanduku la agano, ukoo wako haitakuwa.
Sasa uombe Mungu kwanza akusaidie. Wewe sayengonya.
Akawaambia sasa, ninataka makuhani wabebe sanduku la agano, watembee pamoja na sanduku. Hebu sikia, anasema kwamba kama wamelibeba sanduku la agano, kuna kitu ambacho kitatendeka. Hamtasumbukana wakati mnafika katika ule mto. Kitu ambacho kitafanyika, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema wakati ambapo mtafika karibu kukanyaga maji, barabara itaonekana.
Unajua kama wewe umeokoka na unamjua Mungu kweli vizuri, hata kama kuna vita kweli, lazima upigiwe simu uulizwe, Amos, kandi mangana gakanyoleka, mambo imepatikana hapa, tufanye aje? Wanajua wewe uko na suluhisho. By the way, kama uko hapa kuna maneno inafanyikanga kweli, haupati habari. Wale watu si ati hawakutaki, hapana, kuna kitu unakosea pamoja na Mungu. Hapana, lalamika tena ni mambo na kumba hamjawahi niambie mimi, hata mkifanya maneno hapa hamniambiaji. Wewe ndio uko na shida. Wewe ndio uko na shida.
Kaa chini jiulize, maana mtu ambaye ako na uwepo wa Mungu anawekwa mbele.
Eh? Alex.
Mtu ambaye ako na uwepo wa Mungu, mtu ambaye ako na nguvu za Mungu, yeye anawekwa mbele. Wakati shida ziko, Wanaenda tu na wadada kina Miriamu wanaimba nyimbo. Hiyo gwaride ilikuwa nzuri sana. Wanaenda kwa mto, wanapoenda kwa mto wanajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ako pande yao, kuna Mungu ako pamoja na yeye. Inasema ya kwamba kama uko na Mungu hauna wasiwasi, hata kama unaenda wapi, unatembea na Mungu na Mungu wako, maana ukiwa na Mungu yeye anakusaidia, yeye anakuonyesha. Hii ndio sababu Abrahamu anatembea, anaenda na mtoto, anaenda kwa shida, anaenda kwa uuaji, lakini anaenda na Mungu. Mtoto anamuuliza, "Dadi, wapi sadaka ambayo naenda kuchoma?" Abrahamu anasema Mungu ataleta. Kama uko na Mungu hauna wasiwasi. Kama uko na Mungu haulalamiki. Kama uko na Mungu hautatemeki, maana uko na Mungu, unatembea na yeye, yeye anakuongoza, yeye anakupeleka. Makuhani wakaenda na sanduku. Biblia inasema walipokanyaga barabara ilionekana.
Kuna katao kwa Biblia kanaitwa Adam. Barabara ile ilienda shoo mpaka kwa hiyo katao ikasimama hapo. Pande nyingine kuna katao kingine, jina inaitwa nitasema barabara ikaenda ikasimama hapo, watu wakasema wa hey! By the way, watu wabaya husahau mambo haraka sana. Hata ndani ya kanisa, fanyia mtu kitu kizuri na awe mtu wa kunung'unika. Nakumbuka siku moja tukiwa na huyo mzee, Mungu atusaidie sana Shemasi, tukaenda, mtu amepata accident, mtu amepata accident, akapiga simu. Tulikuwa na huyo mzee, huyu mzee huyu, kila wakati wanaambia Mungu, Mungu tusaidie na Shemasi. Tulikuwa tunaendesha aka katroli, tunaenda, mama amepata accident, tunaendesha na huyo mzee for x-ray, sisi ndio tunaenda na Shemasi. Hata karibu tuangalie mahali ambapo hatufai kuangalia, lakini tuko tuna Shemasi. Tunasema huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu.
Baada ya kupona kanisa
Ako wapi?
Hata ukifanyia mtu mazuri aje, hata ukimfanyia aje, anabadilikana tu chwa, mpaka unamwangalia unauliza, ai, ni wewe kweli ama ni mwingine?
Sisi wazee kuna kitu tumeiga na Mungu ametusaidia sana, hatuongeani, tunanyamaza, tunasema Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, mtu wa kunung'unika hata ukimfanyia nini.
Hey, mtu yala witala mnanga Yabaya. Yabaya alikuwa wazimu mama. Yabaya alikuwa anaenda, mama mwingine anamuogesha, anampaka mafuta, anambadilisha nguo, alafu anaambia Yabaya, Yabaya, usijipake tena matope. Yabaya, sasa ukae vizuri, uwe umekaa tu hapa kwangu. Yabaya, huyu mama akimwacha tu, Yabaya anatoka, unakuta ameenda kwa hiyo nini ya ng'ombe samadi, anajipaka, anajipaka. Nilikuwa naimba wimbo mwingine akiluya, Yabaya ngakuze, Yabaya ngakuze,
Yabaya anajipaka mchafu, mtu ambaye alikuwa anamuogesha na mtu Yabaya.
Wakristo wengine wamekuwa
Yabaya,
hata ukiwaogesha, hata ukiwa sasa, kusema ukweli, jamani, watoto wa Mungu, injili gani ambayo inahubiriwa Kibera hii kuliko hii ambayo tunahubiri hapa?
Ya Shakahola. Huko ndio hatuhubiri kama hiyo. Bwana asifiwe.
Lakini Mungu akaahidi watoto wa Mungu ya kwamba wakati ambapo mtakaribia, basi barabara itapatikana. Baada ya barabara kupatikana, wakaenda ndani wakiimba, wamefurahi.
Oh, asante viongozi, Bwana awabariki sana. Endeleeni kutenda mema mbele za Bwana. Na msijali watu wanasema nini. Mkue kama mimi. Mimi ni wangapi wanaongea kwangu? Na ni marafiki zangu wa karibu. Mimi ni nani? Ni mara ngapi watu wanasema siwezi na wanaona naendelea. Na anasema Mungu, kama hao wanasema siwezi, wewe niambie. Wewe niambie kama siwezi. Na Mungu ananiambia wewe unaweza. Hey! Bwana asifiwe.
Hiyo inafanya siwezi tetemeka na mambo ya wanadamu. Hii ni kwa sababu gani? Wana wa Israeli walipopita wakaenda, wamesahau kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anatenda mambo haya.
Yoshua anaambiwa, basi wewe ambia makuhani,
Chukua makuhani waweze kutangulia. Wanapotangulia mahali watakanyaga,
basi barabara itapatikana,
lakini wabebe agano, sanduku la agano.
Jamani, kama unatembea bila sanduku la agano, hakuna safari unaenda. Hiyo ni kama kumwacha Mungu. Bwana asifiwe. Nisalamie na upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Kama hamtembei na sanduku la agano,
sasa kuna shida.
Maana hiyo ndio iliwasaidia, hiyo ndio ilifanya barabara ikaonekana, hiyo ndio ilifanya watu wakapita wakiwa na furaha, maana walikuwa na agano.
Kuna watu wengine hapa, hiyo siwezi sema ati si hapa. Kuna watu hapa, kuna ahadi uliweka na Mungu haukutimiza.
Kuna kitu ulizungumza mbele za Mungu lakini uliwacha. Sasa unafikiria Mungu alisahau.
Sasa unatembea,
wakati mwingine hata unaenda kwa muombaji, unafikiria utasaidika, lakini shida yako ni kwamba kuna kitu ulitamka, kuna jambo uliambia Mungu lakini haujatimiza.
Aha, Amos, napenda kuita jina lako sana, tumetoka na wewe mbali. Kuna siku nilisema nitaweka vioo kwa dirisha, si kweli? Maji sikuweka. Naona nimejihubiria sasa. Karani mwisho wa mwezi. Shamazi, mwisho wa mwezi. Kabla hamjanipea mshahara, shilingi 2,000 za vioo zitoke ndani. Je, na wewe? Nauliza, mimi nimejihubiria. Je, na wewe? Injili hii inakata kuwili. Inakata mimi, inakata wewe. Na wewe? Si kuna kitu uliambia Mungu? Na si umenyamaza vile umenyamaza hivi. Unafikiri utakwenda upenyo? Hakuna. Hata juzi tu hii ya vyombo. Hii ya vyombo tu juzi. Mi kama assembly 600. 600. Umesema ngapi? 600. Yaani hatukusikia Kiswahili. 600. Kono ndio. Andika yeye. Si jina iko hapo. Kuna vitu ambavyo vinafinya, vinatufanya hatuendi. Wachana na mambo ya waombaji.
Hapana. Wewe fikiria tu ya kwamba ni mahali gani ambapo nimekosea. Pengine umekataa kubeba agano.
By the way, agano la Mungu kama Kambi Muru. Hii maneno huwa nasema, na hii nitasema mpaka wakati ambapo nitalitaya na 65.
Kama unaongea kwa pastor yote
ambaye anakuhubiria, usijaribu kwenda karibu na yeye akuwekelee mikono. Usijaribu.
Kama unaongea tu vibaya kinyume,
usijaribu kuenda kuwekelee mikono. Kaa tu huko, hata akiita alto, wewe nyamaza tu. Jifanye tu wewe unaombeanga hapa. Hapa. Imo zange zuduka hapa. Hapa. Usikanyage hapa.
Maana ukikanyaga hapa
unawekelewa mikono na mtu wa Mungu ambaye anasema, Baba, kama vile ulivyopenda ulimwengu
ukatuletea mtoto wako pekee, huu upendo ukaja ndani yangu papa kama pastor, nami nauweka kwa hawa.
Na wewe una upendo, unatokanga hapa kazi yako sasa, woi basi tu, woi huyu pastor wetu.
Usikuje hapa,
kaa huko, ombeni, usiandange zaidi. Leo ndawama tawajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe.
Imagine kama una tap ile anointing ya pastor, haustahili hata kuombewa. Kama pastor anahubiri unabarikiwa. Unaenda kwa nyumba unasema, nimebarikiwa, Yesu ni Bwana. Haustahili hata kuombewa. Ukiwa hapo unabarikiwa, maana umepokea
anointing za pastor.
Na huwezi pokea anointing kama una kikwazo, kama moyo wako uko mbaya.
Bwana asifiwe. Na Yesu asifiwe. Imagine nitatoka Kambi Muru siku moja na nitaenda kwa promotion kubwa sana.
Siku ile mtasikia natoka Kambi Muru, nitakuwa kwa promotion ile kubwa sana.
Watu wakisikia promotion nafikiri nitapewa kanisa kubwa. Ninaweza kuwa hata district overseer. Bwana asifiwe.
Siku ile mtasikia natoka Kambi Muru. Maana kuna watu ambao wananiombea.
By the way, kama uko uchungaji, watu wote hawezi kuombea. Lakini huwezi kosa wale wanakuombea.
Kuna watu wananiombea maana wanabarikiwa.
Na mimi wakati mwingine naangalianga nasema, Mungu wewe ni Mungu. Jambo la kwanza huwa naambia Mungu, wewe unaweza, unanipenda kwa sababu kwa kinywa changu nilikiri mbele za Bwana ya kwamba Mungu nataka unisaidie. Sitaki ibada za wafu. Alex, sipendi na sitaki na itakuwa. Ndio unaona watu wanagonjeka wanapona. Mtu anagonjeka anapona. Naambia Mungu asante Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo wakati ambapo uko hapa, uko mahali pazuri.
Yeah.
Tuombe Bwana atusaidie. Tutembee na sanduku la agano
ambalo ni pastor. Mimi ni sanduku la agano. Tembea na mimi Bwana.
Tembea na mimi. Tembea nami kiroho.
Wakati mwingine ukiomba uniombee. Watu wengine hata kuna mtu anaombea pastor. Unasema kulinde kusijui hai. Muhuriku era baboleti. Wamesema aje? Ziko. Kibera inapendezaga sana. But wilaya ya Kibera ni tamu. Ai! Siku nyingine alikuwa anawaga, anauliza mwingine, wewe unaambia watu mambo na transfer, wewe ndio unanipa. Yaani mtu mwingine hata anapanga tu bwana.
Yuko kwa ofisi ya wilaya. Ai, mikora zimejaa Kibera hii.
Kama wewe ni muoga, pasta muoga, unalala tu ukitetemeka. Lakini Reverend Albert, ninamtegemea Jehova, ninamjua Mungu, namwamini Mungu, namtumainia Mungu, najua Mungu anapigana vita, vita sio vyangu, vita ni vya Mungu. Najua Mungu aliniita, Mungu akanipenda, Mungu akanibariki, Mungu akanituma, nami nikasema ndiyo Baba.
Hebu simama. Simama. Sikia kakaneno vile Musa anazungumza, vile Mungu anamwambia Joshua. Kamstari number 9. Number 9. Nataka usome katika ile tone ya kuita watu watakuwa umependa pole pole. Verse number 9.
Verse 9 inasema hivi: Joshua said to the Israelites, "Come here and listen to the words of the Lord your God."
Amen. Sikia. Anamwambia, aliongea na kasauti kazuri ya kwamba kujeni hapa mkaweze kusikia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu. Ya kwamba Joshua said to the Israelites, come here and listen to the words of the Lord your God. Njooni hapa, kujeni hapa, msikilize maneno ya Mungu wenu. Jameni, watoto wa Mungu walio nyumbani mwa Bwana, ni vyema kusikiza neno la Mungu. Maneno mengine mengi yako, lakini ni vizuri kusikiza neno la Mungu. Maana tukisikiza neno la Mungu, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki, Mungu atatutenda mazuri, Mungu atatuinua, Mungu atakuwa pamoja nasi. Ninajua kuna shida, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna vitisho, kuna vitina, kuna mambo anasema maneno, lakini furaha yangu kwa Mungu ni kwamba Mungu wetu wa mbinguni, watoto wa Mungu, yeye atatubariki, yeye atatutenda mazuri. Hebu inua mikono zako mbele za Bwana. Nataka siku ya leo ujiwachilie mbele za Mungu ya kwamba kuna vita mbele zako, kuna maneno pengine umeyasema, kuna maneno ambayo watu wamesema kwako, lakini kumbuka kuna Mungu ambaye anataka tuachie hayo maneno, yeye atupiganie, yeye atushie, atutendee mazuri. Inua mikono zako mbele za Bwana. Baba, tusaidie kwa ibada hii. Bwana, tutende mazuri wakati wa leo. Bwana, tuinue siku ya leo. Baba akaweze kutenda mazuri. Kama ingekuwa mimi ni wewe, ningepanua mdomo wangu, nitoe sauti nimwambie Mungu, Mungu kweli niko na vita. Mungu kweli na watu ambao ninapigana vita vikubwa.
Kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Nataka Mungu unisaidie. Nataka Mungu unitetee. Nataka Mungu nijaze. Nataka Mungu nipe kibali. Hii ni wakati ambapo ninaenda kusimama mbele zako.
Yesu yupo,
Maana kuna wakati ambapo kuna sehemu ambayo sifanyi vizuri.
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo,
Baba tusaidie, Baba tutendee, Baba tutende, Baba tutende. Baba tenda siku ya leo.
kazi zake.
Haleluya.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Haleluya.
Yesu
Ambayo ilikuwa mbele zako. Baba ni mwaminifu, ameweza. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa baraka. Umelinda watoto wako Bwana tangu mwezi ulipoanza. Wiki hii Bwana tumekuja mbele zako tena. Siku ya leo tukileta sifa zetu na shukrani mbele zako. Maana Bwana umetenda mambo mazuri maishani mwetu. Umetupa mfalme uzima. Hiyo ni muujiza wa ajabu Bwana. Umelinda jamii zetu, umelinda kazi zetu, umelinda biashara, umelinda maisha yetu. Tunakushukuru Bwana. Hata siku ya leo tumenyenyekea mbele zako Bwana tukisema ni asante, maana umekuwa mwaminifu kwa makubwa umetenda Bwana, jina lako litukuzwe. Leo Bwana tunatangaza uponyaji ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna wadhaifu na wagonjwa Baba, ninawaombea, unawaguza kuanzia sasa, unawainua katika vitanda ya wagonjwa, unawatenda mazuri Bwana. Kuna wale hawajiwezi Baba, ninawaombea katika jina la Yesu, watendee, wainue mahali hawawezi, watembelee. Wewe ni Bwana. Kuna wale ambao Bwana hawana kazi, natangaza kazi mikononi mwao ya kwamba Bwana utawabariki, wape kazi Bwana, maana unaweza Bwana. Naombea watoto wetu Bwana, wako katika likizo Bwana, utawalinda, utawatenda mazuri, baraka za Yesu wakalie Bwana. Natangaza uzima na uhai ndani ya watoto. Kanisa Kambi Muru libarikiwe, viongozi nawaombea, kanisa ninaliombea, bariki kila mmoja, wewe ni Mungu. Inua wale wanyonge Bwana, inua wadhaifu Bwana, kwa sababu unaweza. Hila na nguvu za ibilisi, pepo na vikwazo vyote, nakwenda kukemea na kukataa. Zinaleta udhaifu na unyonge, ninaharibu nguvu zao zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, unatawala kanisa, jina lako Bwana litukuzwe, katika jina la Yesu nimeomba. Pigia Yesu makofi mazuri.